Asanteni sana wazalendo. Kwa majina anajulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, tena ni mwanaspika la bunge la wananchi Kenya mzima, mabunge zote ya wananchi. Kuna mambo inachanganya Mr. Rais William Ruto ya kwamba siku ya Jumamosi wiki iliyopita Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta alisema kweli ya kwamba Mheshimiwa William Ruto na washirika wake wanapeleka taifa letu mahali pabaya. Na cha ajabu tumeona Mheshimiwa Daktari William Ruto rais akakuja akamjibu babangu Uhuru Kenyatta ya kwamba yeye na ndugu yake Raila Amolo Odinga ndio waliharibu uchumi ya taifa. Ninauliza Mkenya na Mr. Rais William Ruto ya kwamba wakati hiyo miaka 4 wewe ulikuwa nini ndani ya hiyo serikali ya Jubilee? Na ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Na ulikuwa umeresign ama ulikuwa unakula mshahara yetu na kufanya campaign kila kuchao? Unajua kuna vitu mengi ya kwamba Mr. Rais William Ruto huwa anasahau haraka ya kwamba sisi Wakenya sio kama ngiri. Ngiri ndio huwa anasahau. Akikimbizwa na simba, akifika pale mbele anasahau, anaanza kukula nyasi, lakini anasahau ya kwamba alikuwa anakimbizwa na simba. So Wakenya sisi sio kama ngiri, Mr. Rais William Ruto. We know very well ya kwamba wewe ulikuwa naibu wa rais, na kama Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walichangia kuharibu uchumi ya Kenya, wewe pia ulichangia pakubwa, hata si padogo. Wewe ndio ulichangia pakubwa kwa sababu ulifail kufanya kazi yako kama naibu wa rais, kazi ambayo ulikuwa unafanya kurandaranda, kupanda juu ya magari na kutenga na kuanza kubuni chama. So kama kuna yule mtu aliyeharibu uchumi ya Kenya mahali pakubwa katika serikali ya handshake ni Dr. William Samoei Arap Ruto, kwa sababu alifail kufanya majukumu yake kama naibu ya rais, lakini kazi kubwa ambayo alikuwa anafanya kuhangaisha hapa na pale ni kushutumu Uhuru Kenyatta na kukula mishahara nono na kutumia petroli ya serikali na kuishi kwenye nyumba ya serikali na kulipa mshahara yenye hakuna chochote ambayo alikuwa anafanya. Mheshimiwa Rais William Ruto, ukweli iliyoko nataka nikufahamishe kenye Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta anasema ni ukweli ya kwamba Uhuru Kenyatta babangu alipokuwa anaondoka katika kwenye mamlaka tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, petroli ilikuwa kwenye shilingi 157. Hiyo ni petroli per lita. So tunauliza ni yapi imefanyika tangu chukue serikali ili petroli imefika shilingi 211? Ni nani anajaribu kuangusha uchumi wa Kenya? Si ni wewe? Pili, Mheshimiwa William Ruto, ukweli iliyoko Mheshimiwa William Ruto ya kwamba ukiangalia utendaji kazi, mambo ya uchumi tunataka kuongea kuhusu mambo ya GDP. Ukuaji uchumi ilikuwa imesimama kwenye asilimia 14 wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka katika kwenye mamlaka. Leo hii GDP ya Kenya imesimama kwenye asilimia 13.0 bin 0. Ni nani ameangusha uchumi? Ni wewe. Umeangusha uchumi kwa asilimia 1. Ya kwamba hizo zote tunajua ya kwamba na tunajua ya kwamba tumeona ya kwamba kuna siku moja umekuja ku blackmail wa Kenya ya kwamba umepost ya kwamba ukuaji uchumi ya Mr. the former President Uhuru Kenyatta na aliyekuwa pia Mwai Kibaki, ya kwamba Mwai Kibaki aliandaa kwa serikali kwa Uhuru Kenyatta kama imesimama kwenye asilimia 19 hadi 20. Na wewe pia Uhuru Kenyatta amehandover kwako kama imesimama kwenye asilimia 14, na saa hii tunapoongea mwaka 2024 uchumi imesimama kwenye asilimia 13. Inamaanisha kwamba wewe pia unazidi kuporomosha uchumi ya Kenya, ya kwamba kama hii mwaka moja ungekuwa umetengeneza hadi imesimama kwenye asilimia 15 ama 16, tungekuwa unasema kwamba Uhuru Kenyatta aliharibu na Raila Odinga, lakini wewe kama William Ruto umerebosha, umetengeneza na imenawiri. So William Ruto, ukweli iliyoko lazima tukubaliane kwamba wewe ndio unaangusha uchumi kila kuchao. Kama GDP imesimama kwa 13%, imetoka kwa 14%. So ni ukweli ya kwamba tunaona ya kwamba umeangusha hii mambo ya GDP, inazidi kuteremuka, inazidi kuyoyoma na inazidi kupoteza kila kuchao. So hiyo ndio ukweli iliyoko ya kwamba yale ambayo tunafanya na yale ambayo unafanya ni tofauti. So wakati unarekebishwa na aliyekuwa rais ya kwamba anakuambia kwamba mmeangusha uchumi, hakuna mahali mnapeleka nchi, ni ukweli iliyoko. So ni lazima we mwenyewe ukubali ya kwamba ukirekebishwa si unaweka kama makasiriko. Lazima turekebishane kama taifa ya kwamba haya ni mabaya, haya ni mazuri. So ni lazima tujue ya kwamba nchi inapelekwaje na nchi imetoka wapi. So William Ruto alipata serikali kama GDP imesimama kwa 14%. Sasa GDP ni 13%. Ni nini William Ruto amebadilisha? William Ruto alipata kama petroli imesimama kwa palita kwa shilingi 150 Na saba akadai ya kwamba mambo sijui inafanyaje, sijui hizo ilikuwa na faidi Uhuru Kenyatta sijui na Raila Odinga, akaondoa hizo zote. Tunauliza mambo ya karo ya shule ilikuwa kila mtoto katika kwenye shule ya msingi, yani secondary school, tulikuwa tunalipiwa mshoro mtoto karo ya shilingi 22,400. Sasa hivi hiyo karo alipo William Ruto amelipa kwa kila mtoto shilingi 10,000, na hiyo pesa kwanza, hii 10,000 haifiki kwa wakati ambaye inastahili kufika. So tunakuuliza 12,400 unapeleka wapi kwa kila mtoto hapa Kenya? So tunajua wakati Uhuru Kenyatta anakuambia kwamba mnaharibu uchumi, ni kitu ambacho tunajua ya kwamba ile kiini ambayo mnafanya kwamba mnaharibu uchumi, tukiwaambia kwamba mnaharibu uchumi na kwamba mmeporomosha uchumi, ndiposa hii pesa ya mtoto ambayo ilikuwa inalipiwa shilingi 22,400 alipo sasa. So tunakuuliza karibu watoto almost milioni 2 ambao ukitoa katika kila mtoto shilingi 12,400, hii pesa ni pesa ngapi? Na hii pesa umepeleka wapi? Na pesa ya sasa, pesa ambayo ilikuwa imewekwa katika kwenye ile mambo ya kudhibiti gharama ya stima, gharama ya petroli, gharama ya gasi, gharama ya unga, gharama ya sukari, zote uliondoa na ulipeleka hizo fedha wapi? So wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anakuambia kwamba mmeangusha uchumi, ndio kweli iliyoko, na hiyo ndio msimamo wetu. Inatakikana wale ambao wajui mahali Kenya inaelekea, lakini sisi ambao tunashinda katika online, sisi wafanyabiashara tunajua ya kwamba hii mambo ilikuwa imesimamaje. Jinsi wewe mwenyewe ulileta hizo post ya GDP ya Kibaki, pia tukakuuliza ya kwamba yako imesimama kwa asilimia ngapi. So ni hii kitu ambayo huwezi kuja kutu blackmail ya kwamba unataka kutufanyia mambo ya potea pata. Hii potea pata haitafanya kazi, Mheshimiwa Rais William Ruto. Lazima tukubaliane kwamba serikali ya UDA ni serikali ambayo inaanguka. Lazima tukubaliane kwamba serikali ya UDA ni serikali ambayo inapoteza. So lazima ukubali Mr. Rais kurekebishwa na ukubali ya kwamba haya ambayo inasemeka ni ukweli. Lazima tukubaliane kwamba haya ni mabaya, lakini lazima turekebishe mbinu hii na lazima tukae kimoja ili turekebishe Kenya. Lakini kifua, majivuno na kutisha haitafanya uchumi ya Kenya isimame. Itafanya uchumi ya Kenya izidi kuporomoka, itafanya uchumi ya Kenya izidi kupoteza kabisa. Hayo ndio maoni yangu kama mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, na hapa ndio kuna ukweli ambao tutafahamisha kamili.